Kwa wapenzi wa soka duniani, kombe la dunia la mwaka huu halijawahi kushuhudia vituko ambavyo vinatokea sasa. Hii yote ni kutokana na mtu mmoja ambaye ni Donald Trump. Na Donald Trump ni rais wa ajabu, haijawahi kuonekana. Na kama mnavyojua, jana ilikuwa ni tarehe 10, no, 11 jana ilikuwa tarehe 11 ambapo kombe la dunia limeanza rasmi ambalo linachezewa huko Marekani. Na jana michezo miwili ambayo imechezwa kati ya Afrika Kusini na Mexico. Afrika Kusini ilifungwa 2-0, alafu mchezo mwingine ukawa ni South Korea na Republic of Czech, ambapo Republic of Czech ilipigwa mabao 2-1. Okay, sasa kwenye mpira kuna marefa na sasa hii kitu inakuwa ni mbaya sana kwa sababu kumbuka, Donald Trump au utawala wa Donald Trump umemkatalia kuingia Marekani Omar Abdul Kadir Artan ambaye yeye ni refa kutokea Somalia, tena refa mzoefu kabisa, amequalify vigezo vyote vya kuweza kuingia Marekani, lakini Donald Trump ama utawala wa Donald Trump umekataa Omar Abdul Kadir Artan asiingie nchini Marekani. Kwa nini? Kwa sababu wanasema ya wanaogopa matishio ya kigaidi. Wa Afrika jamani, sijui. Lakini sasa kwa kufanya hicho kitendo, ujue ndo amempa jina kubwa sana duniani, kwa sababu ukiangalia vyombo vyote vikubwa vya habari duniani na vyombo vidogo vidogo mpaka kwenye mitandao ya kijamii, anayeongelewa ni Omar Artan, ndio anayeongelewa. Yani ndivyo, yani wakati mpira huu unaendelea, makombe la dunia linaendelea, anayeongelewa zaidi ni Omar Artan, kwa sababu kumbuka, alikuwa ameshughulikia visa vizuri kabisa, pasipoti yake iko vizuri na tayari amekubaliwa kwenda kuchezesha kombe la dunia nchini Marekani, na alikuwa ameshafika tayari Uturuki pale, afika Uturuki. Sasa ndio kutoka pale waanze kuelekea huko Marekani pale Istanbul Uturuki, akaitwa, umeona, akaitwa kuhojiwa masaa 10 anahojiwa, alafu mwisho wa siku wakamkatalia, wakasema wewe hautaingia Marekani. Kwa nini? Wanadai ni kwa sababu ya kiusalama, sababu za kiusalama. Sasa mpira na sababu za kiusalama vinaingilianaje? Kwa sababu FIFA wao hawahusiki na masuala hayo ya kisiasa ambayo Donald Trump anataka kuyaleta, lakini nitakupeleka mahali fulani uweze kujua. Kwa wao FIFA hawahusiki na hilo, lakini hilo ni swala la kiserikali zaidi. Kama wao wanaona kuna tishio la usalama, wao si ndo wanashughulikia na wana masuala ya usalama, kama kuna tisho lolote la usalama. Sasa unaleta mambo ya mpira mpaka kwenye masuala haya, lakini kikubwa kilichoko nyuma ya ni chuki ya Donald Trump dhidi ya wa Afrika hususan wa Somali. Nitakwambia vizuri hapa. Na hili limesababisha mfano kwenye mji wa Kansas, asilimia 75 naambiwa ya booking za hoteli zimekuwa cancelled, na kuna tiketi 180,000 ambazo hazijauzwa bado, na ndio hivyo, yani haziwezi kuuzwa kwa sababu tu ya masuala kama haya ambayo huyu Donald Trump rais wa Marekani anayafanya. Masuala mimi naita ni swala la kipuuzi na ni swala la kijinga. Lakini kwa hapo tunakumbuka sasa huyu Omar Artan, maana ilikuwa ni ndoto yake hiyo kuchezesha kwenye kombe la dunia, kwa sababu huku ili kombe la huku kwetu Afrika haya amechezesha, lakini ndoto yake kuchezesha kombe la dunia, maana kombe la dunia sasa hiyo umetimiza ndoto yake. Sasa kuna mfanyabiashara mmoja ndani ya Somalia akamuuliza kuwa kwani kule mkienda mnalipwa shilingi ngapi? Ya akasema kulipwa ni kama dola 50,000 mpaka dola 70,000. Yeye mfanyabiashara akampa dola 100,000, yani kiwango ambacho kimezidi na kile ambacho angeenda kukipokea kule. Kwa akapewa dola 100,000 kwa sasa kwa swala hili la La kipato, wacha nikupe hii basi iishie hapo. Kwa tunaona alivyotoka pale Istanbul Uturuki, ikabidi achukue ndege Turkish Airlines kurudi Somalia, Mogadishu. Na alipofika Mogadishu kapokelewa vizuri sana kwa mapokezi makubwa sana, yani kama shujaa. Nafikiri unanielewa nikisema hivyo. Na baada ya hapo aliitwa na waziri wa michezo, lakini akaonana pia na rais wa nchi ya Somalia, basi mambo yakawa hivyo. Lakini kikubwa zaidi ni ofa aliyopewa baada ya kukataliwa kwenye kuingia Marekani kuchezesha kombe la dunia, ameteuliwa kuchezesha kombe la Super Cup la UEFA la 2026 kati ya PSG na Aston Villa huko Salzburg Agosti 12. Naona mwaka huu mwezi wa 8 tarehe 12 amepewa sasa hiyo, maana jua wamemkatalia kule, amekubaliwa au ameitwa kuchezesha hili kombe. Kwa hiyo atachezesha, ndio atakuwa mwamuzi wa mechi kati ya PSG na Aston Villa. Huyu ndugu yetu Omar Abdulkadir Artan ambaye ndio amekataliwa ni kwa sababu tu ya chuki za hapa na pale. Habari inasema hivi, uamuzi wa UEFA unafuatia Artan kukataliwa kuingia Marekani, jambo lililomzuia kuchezesha kombe la dunia la FIFA la 2026 kwa sababu ilikuwa ni ndoto yake kama refa na tayari amechaguliwa kuwa atachezesha baadhi ya mechi, lakini matokeo yake amezuiliwa asiingie kwa sababu Marekani wanasema ni kwa sababu za kiusalama. Artan, mwamuzi bora wa mwaka wa CAF kwa wanaume 2025, anatarajiwa kuwa mwamuzi wa kwanza Mwafrika kuchezesha fainali kubwa ya UEFA. Najua ndivyo hivyo. Nikusomee kidogo hapa kisha niendelee na uchambuzi. Habari inasema mwamuzi wa Somalia Omar Artan ameteuliwa na UEFA kuchezesha kombe la Super Cup la UEFA la 2026 kati ya Paris Saint-Germain na Aston Villa mnamo Agosti 12 huko Salzburg au Australia. Uteuzi huo unakuja siku chache baada ya Artan kushindwa kushiriki kombe la dunia la FIFA la 2026 kwa sababu alikataliwa kuingia Marekani. Idadi ya forodha na ulinzi wa mipaka ya Marekani ilitaja wasiwasi wa kuchunguzwa, huku ESPN ikiripoti kwamba vyanzo vilisema isingekuwa rahisi kwa Artan kufanya kazi katika mashindano hayo kutoka Canada au Mexico kwa sababu maafisa wa kombe la dunia wako Miami kwa ajili ya mafunzo na taarifa. UEFA ilisema uamuzi huo ulifuatiwa mazungumzo na shirikisho la soka la Afrika na ulifanywa chini ya mkataba wa makubaliano uliosainiwa hivi karibuni na UEFA na CAF ambao unajumuisha ushirikiano katika upigaji kura wa marefa. Artan amekuwa kwenye orodha ya kimataifa ya FIFA tangu 2018 na alichezesha mechi ya pili ya fainali ya ligi ya mabingwa ya CAF ya 2025-26. Pia aliteuliwa kuwa mwamuzi bora wa mwaka wa CAF kwa wanaume mwaka 2025. Rais wa UEFA Aleksander na Ceferin alisema Artan alipata fursa hiyo kupitia maonyesho yake barani Afrika. Sasa haya ndiyo yanayoendelea. Sasa hii taarifa ni ndefu, nafikiri sihitaji kuimaliza yote. Wacha tuendelee na hiki ninachotaka kuendelea kukuambia hapa. Ndugu zangu, kumbuka huyu ni Msomali, anatokea kwenye taifa la Somalia. Na mnakumbuka Donald Trump amekuwa na shida kwenye sera zake hizi za uhamiaji. Alikuwa anataka awahamishe jamii ya Wasomali walioko Marekani, hususan katika jimbo la Michigan, ambapo hili jimbo ndipo anapotokea mwanadada anaitwa Ilhan Omar. Nafikiri mnamfahamu Ilhan Omar ambaye ngoja niangalie hapa, sorry. Sorry, sio Michigan, ni Minnesota. Na nilikuwa nataka ku double check hapa, ni Minnesota ambako anatokea mwanadada Omar Ilhan ambaye huyu ni mbunge, ni representative, ni congresswoman kwenye Congress ya Marekani, ambaye sasa ni representative wa jimbo hili ambalo nimelitaja hapa Na ukumbuke pale kuna jamii kubwa hapo Minnesota, kuna jamii kubwa sana ya Wasomali, na hawa lazima wawe na mbunge anayewawakilisha bungeni, lakini huyu yeye ni wa chama cha Democratic ambapo yuko sasa. Mkamsikia Donald Trump akiwaita Wasomali ni takataka, akiita ni garbage, hawa wanatakiwa warudi kwao. Na kama mbunge lazima, kwa sababu kazi ya bunge ni kuishauri serikali au kuikosoa serikali pale inapoenda kinyume na Ilhan Omar anapoanza kuikosoa serikali ya Marekani, Donald Trump anatumia hicho kigezo kuwa kama kwao Somalia, maana Somalia nafikiri mnajua inavyosumbuliwa na makundi haya ya kigaidi. Kwa hiyo anasema kama kwao kungekuwa vizuri arudi kwao aende akaongea hayo mambo. Ni kwa sababu ya sera ya Democratic ikiwa pamoja na wabunge wengine wanasema no kings, kwa sababu Donald Trump yeye anataka kuact kama ni mfalme ambaye anahitaji chochote atakachokiongea lazima watu wafuate na lazima watu wamuogope. Kwa ndo maana akasema hivyo. Sasa unaona issue tunavyo connect sasa, kukataliwa kwa huyu bwana Omar Artan na haya mambo ya Wasomali walioko pale ambao Donald Trump alikuwa anasema inabidi warudi kwao, kwa sababu Donald Trump aliibua scandal kuwa Omar huyu mbunge Ilhan akaibua skendo kuwa alikuwa anakusanya fedha ambazo alisema ni za kuwasaidia watu wanaoishi kwenye mazingira magumu kule Somalia, lakini tumegundua pesa zile alikuwa anazipeleka zina uhusiano wa moja kwa moja na makundi ya kigaidi kule Somalia. Kwa ndo maana akasema kuwa inabidi achunguzwe, sijui nini na nini, mambo kibao, nafikiri mlisikia hii. Sasa hatushangai kuona hili bado ni kile kile tunachoita ubaguzi wa Donald Trump dhidi ya watu weusi ama dhidi ya Waafrika, na ndio maana hajataka huyu bwana aweze kuingia pale Marekani. Kwa hiyo ni mambo yale yale, lakini sasa umemzuia kombe la dunia, umemzuia World Cup, huku amepata shavu kubwa sana UEFA. Asanteni sana.